Pengine unapita katika mapito magumu, na wakati mwingine umeshushwa moyo na kuvunjika moyo, na unaona kama Mungu amekuacha na ya kwamba Mungu haendi tena pamoja nawe. Na wakati mwingine unaweza ukafika mahali moyo wako ukavunjika na kuzimika, na ukiangalia mbele unaona giza nene, na unafikiria kwamba sasa Mungu amekuacha, hayuko pamoja nawe. Nataka nikuambie neno moja tu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Mungu wa upendo ambaye hajawahi kukuacha, hata kuacha na hata kupungukia katika maisha yako kwa namna yoyote ile iwayo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka wa 23, na katika kitabu pia cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 13 mstari wa 20 mpaka wa 21. Ni mambo mawili ambayo nataka kuzungumza na wewe juu ya Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutembea na wewe kwenye situation zote. Marafiki wanaweza kukuacha, watu wa maana wanaweza kukuacha, watu uliokula nao, ulioishi nao, uliofurahiana nao wanaweza kukuacha, na wanadamu wana ukomo, lakini Mungu hawezi kukuacha wala hana ukomo. Na nataka nikuambie theologically, neno Emanueli au jina Emanueli ambalo ndio jina la Yesu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka wa 23, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu mle gerezani, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, akamfanikisha katika mambo yote yale aliyoyatenda. Na maana gani hapa? Ya kwamba Mungu alienda pamoja na Yusufu gerezani, Emanueli. Kuna mahali ambako mwanadamu hawezi kwenda pamoja nawe, na ninajua kwa hakika hapa duniani kuna gerezani, lakini pia kuna mochwari na kaburini, ambako hata mtu anayekupenda aliyekudanganya I love you, I miss you, ana kikomo chake. Hata yule anayefikiri asiwezi kukaa bila wewe, lakini ukienda gerezani anakuacha. Unapoingia kwenye mlango wa gereza, tumeona wanaume na wanawake wewe waliopendana sana, lakini akifika kwenye mlango wa gereza anamwambia hi honey, I'm going to pray for you, naenda kuendelea kukuombea, lakini siwezi kwenda na wewe gerezani. Kwa hivyo Mungu peke yake alienda na Yusufu gerezani. Mungu alienda na Yusufu gerezani. Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Ni Mungu pekee, Emanueli, Mungu pamoja nasi, akaenda pamoja na Yusufu gerezani. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda na wewe gerezani. Rafiki yoyote, sijui mtu ambaye unafikiri ni wa karibu na wewe, anaweza kukaa na wewe mahali pengine pote, lakini si gerezani. Lakini Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Kwa maana nyingine, wapo watu ambao wanafikiri ya kwamba wanapofikia wakati wa mapito magumu kwenye maisha yao, wanadhani Mungu amewaacha. Mungu hakuachi katika mazingira yoyote yaliyo magumu. Wanadamu ndio wamekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Alienda pamoja na Yusufu gerezani, na mimi najua ya kwamba anapita pamoja na wewe katika pito hilo. Tena nasema akawa pamoja na Yusufu mle gerezani, lakini si hivyo tu peke yake, akamfanikisha na kumfadhili mpaka akamuondoa katika lile gereza. Alihakikisha amemfanikisha kutoka kwenye hiyo kesi ya kusingiziwa. Kwa hiyo Mungu anapita na wewe kwenye pito lako ili akufadhili, lakini akufanikishe utoke mahali ambako wanadamu wanafikiria kwamba hauwezi kutoka. Angalia waliokupenda, waliokuthamini, uliokuwa marafiki zako, wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Lakini jambo la pili, Mungu akawa pamoja na Elisha alipokufa, akawa naye kaburini. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 13 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema Elisha akaugua, Elisha akafa, Elisha akazikwa, kaburi lake likakaa kwa miaka mingi. Watheolojia wanasema ni karibu zaidi ya karibu miaka ilikuwa inaenda zaidi ya miaka 70 mpaka 100. Mifupa yake imekuwa skeleton, lakini Mungu hakumwacha Elisha kule kaburini. Nguvu ya Mungu na Mungu alikaa mpaka na mabaki ya mifupa ya Elisha. Ya kwamba Mungu hakumwacha Elisha kaburini. Wapo watu, hata watoto, hata mume, hata mke, hata mtu aliyekupenda, hata rafiki yako, hata mtu uliyemsaidia, Anafika tu nyuma, nje ya kaburi, anatupa udongo kaburini na anakuacha kwenye hilo kaburi, anaondoka. Na anaweza kasahau. Kama ni mwanamke anaweza kuolewa, kama ni mwanaume anaweza kaoa. Lakini nataka nikwambie, Mungu peke yake anaweza kutembea na wewe hata mochwari, hata kaburini. Mungu Emanueli, Mungu pamoja nasi. Alikuwa na Elisha, mifupa mikavu, wala sio maiti iliyopulizia perfume au no, mifupa mikavu 100 years. Mungu alikuwa pamoja na Elisha. Biblia inasema walipotupa mtu ambaye ni askari aliyekuwa anapigana vita wa Washami, alipotupa kwenye kaburi la Elisha, alipogusa mifupa ya Elisha alifufuka, kwa sababu Mungu aliye uzima alikuwa na Elisha kwenye kaburi. Hakuacha mabaki ya Elisha, alikaa naye kwenye kaburi. Mungu ni wa ajabu mno, asiyekuacha katika uharibifu. Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Mabibi na mabwana, wakati Lazaro alipokufa, dada yake kipenzi ambaye ni Martha alimwambia Yesu. Yesu alisema, liondoeni jiwe, fungueni mlango wa kaburi, maana Lazaro atafufuka. Lakini dada yake akamwambia, tafadhali Yesu, usilifungue kaburi, kwa maana ananuka sasa. Watu ambao leo unashiriki nao na watu ambao unaona kwako ni wakaribu, kama Martha alivyokuwa karibu na Lazaro, kuna wakati watakuona unanuka kabisa. Yesu hakusikia kunuka kwa Lazaro, lakini Martha alisikia Lazaro ananuka, na akamwambia Yesu, Lazaro ananuka, maana ni siku ya 4 sasa yupo kwenye kaburi, amezikwa na ananuka sasa, tafadhali usilifungue kaburi. Yesu akasema, liondoeni jiwe, lifungueni kaburi, kwa sababu Mungu wetu ni upendo ambaye hatenganishwi na sisi kwa mauti wala kwa kaburi. Martha aliona Lazaro ananuka, Yesu akasema kaburi lifunguliwe. Wale ambao unafikiri ya kwamba wanakuona wa maana, kuna wakati watakuona unanuka, lakini Yesu hawezi kukuona unanuka. Mungu hawezi kukuacha. Mungu ni upendo, na ndiyo maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu yako zote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ndipo ninapokuambia mpende Mungu katika ibada, mpende Mungu katika sala, mpende Mungu katika sadaka. Ishi maisha pamoja naye, ambatana na Mungu kwenye maisha yake. Emanueli, Mungu pamoja nawe kwenye maisha yako, ambatana na Mungu. Punguza muda wa kukaa na marafiki, ongeza muda wa kukaa na Mungu. Punguza muda wa stori za kijiweni, ongeza muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Na Mungu akubariki. Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu asiyekuacha na Mungu asiyekupungukia. Amen.